Kamishna mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR Filippo Grandi, ambaye amezuru Kenya, ameshuhudia ni kwa kiasi gani miradi inayolenga wakimbizi na wenyeji inasaidia sio tu kuinua vipato vya pande zote mbili, bali pia kujenga utengamano, maelewano na amani kwenye makazi ya wakimbizi. Taarifa ya Thelma Mwadzaya kutoka Nairobi, Kenya inafafanua zaidi.
Good, thank you. How are you?
Mapokezi ya kamishna mkuu wa UNHCR Filippo Grandi katika mtambo mdogo wa kuzalisha umeme kwa kutumia nishati ya sola kwenye makazi ya wakimbizi ya Kalobeyei nje kidogo ya mji wa Kakuma, kaunti ya Turkana nchini Kenya.
From this side to this side.
Bwana Grandi anapatiwa maelezo kuwa mradi huu wa sola unaofanikishwa na Benki ya Dunia unawezesha wenyeji na wakimbizi kujikwamua kiuchumi na kijamii kwa kupata umeme wa uhakika kwa saa 24. Makazi ya wakimbizi ya Kalobeyei ni mradi uliozinduliwa mwaka 2018 ili kutekeleza kivitendo azma ya kuwezesha wakimbizi kujitegemea, kujumuishwa katika huduma za kitaifa na kutumia pamoja na wenyeji huduma za kijamii. Akiwa hapa, Bwana Grandi ameshuhudia kushamiri kwa biashara za wakimbizi na wenyeji. Joel, mkimbizi kutoka Burundi, ana duka la kunyoa nywele na pia anauza vipodozi.
Kufungua duka kama hii, niliona kila siku watu wakihitaji vitu kama hizi wanaendanga Kakuma. So nikakaa mahali nikafikiria kwamba nikifungua hii nini duka kama hii tutasaidika sisi wote watu wa Kalobeyei better than waende Kakuma. Hiyo ndio ilisababisha nifungue haka kaduka ka hizi mafuta na nini na nini za kurembesha wasichana. Stima imenisaidia sana sana hapa kwa hizi mambo ya saluni. Na niko na mpangilio wa next year kuleta vifaa zinginezo zenye ni kubwa kwa hizi zinazonisaidia kwa saluni yangu yenye nataka, kwa juu sijafika kiwango yenye nataka.
Irene Kai, mwenyeji mjasiriamali, anaonekana akiwasha taa iliyounganishwa kwenye mradi wa nishati ya sola huku akiweka vinywaji kwenye jokofu na anasema.
Nashukuru sana tangu refugees waletwe hapa, tumekuwa pamoja nao, manake hii area ilikuwa msituni mwanzo, hakukuwa na mtu ambaye alikuwa naishi, na saizi tunafanya biashara pamoja na refugees, na tangu stima iletwe kazi yetu imekuwa rahisi. Mimi nikiwa mfanyabiashara ya nauza drinks na nauza maji, soda, na pia stima imerahisisha kazi yangu. Ninaweza blend hata fruits, alafu ninaweza charge hata simu, pia hata redio yangu inaimba, TV ninawakisha, na boma yote inapata stima, na ni stima ambaye tunapata throughout 24 hours. Na tunafanya biashara pia na refugees pamoja, na tuko na amani nao.
Kamishna Mkuu Grandi baada ya kuona na kusikia akafunguka.
I have to say that spending in Kakuma and Kalobeyei in Turkana County, thanks largely to the openness of the local authorities and the cooperation of all these actors, this is Global Compact on Refugees in action.
Naweza kusema kuwa uwepo wangu wa siku nzima Kakuma na hapa Kalobeyei, kaunti ya Turkana, na kwa ukarimu mkubwa na uwazo mamlaka za hapa na ushirikiano wa wadau wote, nilichoshuhudia ni utekelezaji wa mkataba wa kimataifa wa wakimbizi.
Akiwa Kenya, Kamishna Mkuu Grandi alikutana pia kwa mara ya kwanza na Rais William Ruto wa Kenya, ambapo amesisitiza tena azma ya UNHCR ya kushirikiana na serikali mpya ya Kenya katika kulinda na kusaka majawabu kwa wakimbizi sambamba na kuhamasisha usaidizi wa maendeleo kwa jamii za wenyeji. Hali kadhalika alitumia fursa hiyo kushukuru Kenya kwa kuendelea kupokea na kuhifadhi wakimbizi.